Njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Africa TV kwenye kipindi chako pendwa, tukiwa tunakidurusu kitabu Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Alimamu Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi taala. Leo tunaanza mlango wa 5 kwenye kitabu Tahara, babul ghusli min aljanaba, mlango unaozungumzia kuoga janaba. Alghuslu min aljanaba, kuoga kwa sababu ya kuondosha janaba. Neno janaba katika lugha ya Kiarabu asili yake ni albu'du, albu'du kuwa mbali. Na janaba limeitwa janaba kwa sababu miongoni mwa sababu ni kutokwa na manii. Wanasema yale manii yamekuwa mbali, yamemtoka, yamemkimbia, yamemwendea mbali yule ambaye alikuwa nayo, ndio maana ikaitwa aljanaba. Taban, chini ya mlango huu tutazungumzia alahkamu alladhi tataallaqu bilghusli, hukumu zinazohusiana na kuoga janaba, sababu za kuoga janaba, adabu za kuoga janaba na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na janaba, kwa sababu kuoga janaba ni sehemu katika kujitahirisha kutokana na hadathi kubwa. Na tukumbuke bado tunazungumzia kitabu Tahara, mlango wa tahara, na huu ndio munasaba wa kuja alghuslu min aljanaba, kuoga janaba, kwa sababu ni sehemu katika tahara. Na tumeona hadathi zimegawanyika sehemu mbili: hadathi ndogo hii mtu hujitahirisha kwa kutawadha, hadathi kubwa hii mtu hujitahirisha kwa kuoga. Na itakuja baadaye kuzungumzia atayammumu, kutayamamu. Mlango unaofuata itakuwa ni mlango wa kutayamamu, kwa sababu kutayamamu ni badala ya kujitahirisha kwa kutumia maji. Kutawadha na kuoga unajitahirisha kwa kutumia maji, lakini ukikosa maji sehemu ya kutawadha na sehemu ya kuoga, basi utatumia mchanga. Na mlango huo wa atayammum utakuja baada ya mlango huu wa alghuslu min aljanaba. Allah azza wa jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an kuwa tunapokuwa na janaba tujitahirishe, wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa na janaba jitahirisheni. Na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kwa mujibu wa nusus na dalili, ikiwa ni pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wametaja faida nyingi za kuoga baada ya mtu kusibiwa na janaba, ikiwa ni pamoja na faida za kiafya na ule uchangamfu unaorudi kwenye mwili kwa yule aliye na janaba mara baada ya kuoga. Tutayaona baadhi ya hayo kwenye hizi hadithi ambazo tutaanza kuzidurusu insha Allahu taala. Tunaanza na hadithi ya 31 kuanzia mwanzo wa mlango, sawa na hadithi ya kwanza kwenye mlango huu. Kuanzia mwanzo wa kitabu ni hadithi ya 31, kuanzia kwenye mlango huu wa kuoga janaba ni hadithi ya kwanza, na kwenye baadhi ya vitabu hii ni hadithi ya 28 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laqiyahu fi ba'd turuq al-madinati wa huwa junubun qala fankhanastu minhu fadhahabtu faghtasaltu thumma ji'tu faqala aina kunta ya Aba Hurairah qala kuntu junuban fakarihtu an nujalisak wa ana ala ghairi tahara faqala subhanallah innal muslima wa fi riwaya innal mu'mina la yanjusu. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Ghusl wal-Imam Muslim kwenye kitabu al-Haid. Sherehe fupi ya hadithi hii, anasimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam laqiyahu fi ba'd turuq al-Madina, kuwa alikutana na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye baadhi ya njia za Madina. Abu Huraira amekutana na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye baadhi ya njia za Madina. Wa huwa junubun, Abu Huraira akiwa na janaba. Wa huwa junubun, neno hili junub Linatumika kwa mwenye janaba, awe mmoja, wawe wengi, wawe wa kike, wawe wa kiume, linatumika neno hilo, wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa mna janaba jitahirisheni. Kwa hiyo wengi ni junub, mmoja ni junub, wa kike ni junub, wa kiume ni junub. Qala wa huwa junub, amekutana na Mtume alayhi salatu wassalam Abu Huraira akiwa ana janaba. Qala fankhanastu minhu, anasema Abu Huraira, fankhanastu minhu, nikamchomoka Mtume alayhi salatu wassalam, yani nikapotea kimya kimya, ndio maana ya inkhanasa. Fankhanastu minhu, nikapotea kimya kimya, nikamchomoka Mtume. Qala fadhahabtu faghtasaltu, nikaenda nikaoga. Thumma jitu, kisha nikarudi kujumuika na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, bwana Mtume akasema kumuuliza Aba Huraira, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi Abu Huraira? Qala kuntu junuban, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nilikuwa nina janaba. Kuntu junuban, nilikuwa nina janaba. Fakarihtu an ujalisak, hivyo sikupenda kukaa nawe nikiwa katika hali hiyo, sikupenda kukaa na wewe nikiwa katika hali ya janaba, kwa heshima ninayokuheshimu. Qala fakarihtu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara, nikachukia kukaa nawe nikiwa siko tahir. Faqal, bwana Mtume akasema, subhanallah, ametakasika Allah. Na hili neno kalitumia hapa kwa lengo la mshangao, subhanallah. Ndio maana kwa wenye vitabu utaona baada ya subhanallah kuna alama taajub, alama ya mshangao, alama ya kustaajabu. Kwa hiyo ni dhikri ya Allah azza wa jalla, lakini inatumika pia pale mtu anapostaajabishwa, anaposhangazwa na jambo fulani. Subhanallah. Innal muslima, kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, innal muslima, hakika muislam. Katika riwaya nyingine, innal mu'mina, hakika muumini, la yanjusu, hanajisiki kwa hali yoyote. Hii ndio sherehe fupi ya hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Kuna faida nyingi za kifiqhi wanazuoni wamezitaja kwenye hadithi hii, na hadithi hii ni katika hadithi maarufu. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahu Allah ta'ala katika yale aliyoeleza kwa mujibu wa hadithi hii anasema fihi dalilun ala anna almuslima la yanjusu. Hadithi hii ina dalili kubwa kwamba muislam hanajisiki, yani najasa ile ya dhati. Muislam kama muislam sio hasibiwi na najasa, lakini yeye mwenyewe sio najisi. Wadalilu ala annahu tahir wa lu'abuhu tahir, na hii ni dalili kwamba muislam yeye mwenyewe ni tahir, hata mate yake ni tahir. Wakadhalika alhaidu badanuha wa lu'abuha, hata mwanamke aliye kwenye period mwili wake na mate yake vyote ni tahir. Wa innama najasa najasatu khuruji damin, uchafu uliopo kwa huyu mwanamke aliye kwenye period ni ule uchafu wa kutokwa na damu, ile damu yenyewe. Qala falmuslim la yanjusu, muislamu hanajisiki. Qala walhadathu amrun ta'abbudiyun yamna'u min as-salati wa min massi al-mushaf, na kunajisika ni jambo la kiibada, yani tumewekewa utaratibu huo wa kiibada kwamba unapokuwa na hali fulani unazuiwa kuswali, labda kushika msahafu. Qala falhadathu laysa najasa, hadathi sio najisi ambayo inamsibu muislam. Qala wa fihi dalilun ala annahu la ba'sa an yuakhira al-insanu al-ghusla wa fihi mashru'iyyatu at-tasbihi indama yata'ajjabu au yuta'ajjabu min shay. Akataja faida nyingine ikiwa ni pamoja na kufaa mtu kuchelewesha kuoga pale anapokuwa na janaba, na usheria wa kusema subhanallah pale mtu anapostaajabishwa na jambo. Haya ni maneno ya Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahullahu ta'ala. Kupitia maneno haya tudondoe tena faida moja moja kwenye hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Tunakazia kwenye haya maneno ya Al-Allama Ar-Rajihi kwamba al-insan la tanjusu dhatuhu la hayyan wala maita, Muislam au mwanadamu hanajisiki ile dhati yake, si akiwa hai wala akifa. Hii haina maana kama tulivyoeleza kwamba mwili wake hausibiwi na najasa. Hapana, mwili wake unasibiwa na najasa, lakini dhati yake mwanadamu, dhati yake na asili ya mwili wake ni mwili tahir, ni mwili ulio safi.
Lakini anaweza kunajisika pale anaposibiwa na najasa. Aidhan, katika faida kama tulivyoona ni jawazu taakhiri alghusl min aljanaba, inafaa kuchelewesha kuoga janaba. Yani labda mtu amesibiwa na janaba mwanzo wa usiku na hakuna ibada anayotaka kuifanya hapa katikati ya qiyamul layli au mfano wake, anaruhusiwa kuendelea kusubiri hivyo mpaka unapoingia muda wa alfajiri, anakwenda kuoga alafu anakwenda kuswali. Huu ni mfano wa usiku. Inawezekana pia mfano wa asubuhi, mtu amepata janaba baada alfajiri, kama hana ibada inayomtaka ajitahirishe, inawezekana akabaki hivyo kwa dharura yoyote mpaka pale unapokaribia muda wa dhuhuri, akaenda kuoga, baadaye akaendelea na ibada zake. Na kilichotokea Abu Huraira kukutana na Mtume alayhi salatu wasalam njiani akiwa na janaba, ndiyo tafsiri ya hii faida tunayoitoa kwa mujibu wa maneno ya wanazuoni, ni kwamba huyu alikuwa na janaba lakini akaingia mtaani kwa mambo fulani, ni ishara kwamba alichelewesha kuoga hilo janaba, radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Aidan, miongoni mwa faida zinazotajwa na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala ni ta'dhimu ahli alfadli wal ilmi wassalah wa mujalasatuhum ala ahsani alhayat, kuwaheshimu watu wenye fadhila, watu wenye elimu na kukaa nao katika mkao mzuri wa heshima na adabu. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alichokifanya ni kujali heshima ya Mtume alayhi salatu wassalam, japo Mtume alimfundisha kitu cha ziada bila ya kupinga kile alichokifanya, kwamba kuwa na janaba hakukufanyi wewe ujione kuwa mchafu. Alimpa hii hukumu, lakini haina maana alichokifanya Abu Huraira kumstahi Mtume kukaa naye katika hali hiyo kuwa ni kitu kibaya, hapana. Ndio maana wanazuoni wakataja hii faida kwamba inapendeza kuwatukuza na inatakiwa kuwaheshimu wanazuoni na kuwapa nafasi zao stahiki na kukaa nao mtu akiwa katika muonekano mzuri na mandhari nzuri. Aidha, katika faida mashru'iyatu istidhani tabi'i lilmatbu'i fi al-insiraf, inapendeza pia unapokuwa umeongozana na mtu na yeye ndiyo kiongozi wako, labda mkuu wako, kabla ya kutoka kwenye ule msafara umtake idhni, umuombe ruhusa. Fattabi'u yasta'dhinu almatbu'u, mfuasi anamtaka idhini yule amfuataye. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kama vile alimuelekeza Abu Huraira na kumuonyesha kwamba hakutakiwa aondoke kwenye ule msafara wa Mtume bila idhni ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na la shaka alistidhan min husni aladab, kuomba idhini ni katika mambo mazuri. Unapotembea na kiongozi wako ukataka kwenda kufanya jambo nje ya msafara, ni vyema uombe idhni, ndio adabu. Ndio maana Qur'ani imetuelezea habari za Hudhud kwenye kisa cha Nabiullahi Suleiman katika suratu An-Naml, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahanna au la yatiyanni bisultanin mubin. Kilichotokea, Hudhud aliondoka bila idhni, la sivyo Nabiullahi Suleiman asingestaajabu kuto kumuona kama ingekuwa ameombwa ruhusa. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi wako mahala popote vile ukataka kuondoka kwenye kundi kwa ajili ya kwenda kufanya jambo fulani au kwenda kupata huduma fulani, ni vyema ukamtaarifu huyo kiongozi. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, lakini faida kubwa ni mtu kuoga pale anaposibiwa na janaba. Tuishie hapa ili tupate mapumziko mafupi, usiende mbali, muda si mrefu tutajumuika tena.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni we.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji kwenye duru ya pili ya kipindi chetu cha leo, tukiwa tunaendelea kuzidurusu hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia kitabu hiki Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Ni katika vitabu muhimu vilivyokusanya hadithi sahihi Ni vizuri Muislamu akawa na hima kwenye kukidurusu na hata kuwa nacho nyumbani kwake. Tulisoma hadithi ya Abu Huraira ikiwa ni hadithi ya kwanza kwenye mlango unaozungumzia kuoga janaba, na tumeona baadhi ya faida. Tuhamie kwenye hadithi ya pili. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ightasala min aljanaba ghasala yadayhi thumma tawaddaa wudu'ahu lis-salati thumma yaghtasilu thumma yukhallilu biyadayhi sha'rahu hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu afada alayhi al-ma'a thalatha marratin thumma ghasala sa'ira jasadihi. Alhadith rawahu al-Bukhari fi kitab al-ghusl wa Muslim fi kitab al-hayd, falhadithu muttafaqun alayhi. Anasimulia mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha ghtasala min aljanaba, anapotaka kuoga janaba. Na Mtume naye pia alikuwa anaoga janaba sallallahu alayhi wasallam. Kwenye hili yuko sawa na umma wake, akisibiwa na janaba na yeye anajitahirisha kwa kuoga, na umma wake pia hukumu yao inafanana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ightasala min aljanaba, ay idha arada alightisala min aljanaba. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapotaka kuoga janaba alikuwa anafanya nini? Anafanya haya yanayoelezwa. Ghasala yadaihi, anaosha mikono yake. Ghasala yadaihi, anaosha mikono yake. Na maana ya mikono hapa ni hivi viganja. Taban tutakuja kuona namna gani kwenye hadithi zinazokuja alikuwa anaosha, lakini kwa mukhtasari alikuwa anaosha kwa kumimina maji kwenye mkono wake mwingine, labda anashikilia kwa mkono mmoja anamimina maji mkono mwingine, alafu anaosha viganja vyake vyote viwili. Taban wakati huo hapakuwa na mabomba haya wanaita ya shawa au mfano wake. Kwa hiyo alikuwa anapotaka kuoga janaba, cha kwanza nacho ghasala yadaihi, anaosha mikono yake miwili, bi maana viganja vyake, ili viwe safi aweze hata kutumbukiza mkono wake kwenye ndoo ya maji. Na huu ni utaratibu tumefundishwa hata pale tunapotaka kutawadha kawaida, hasa unapokuwa unataka kutawadha sehemu ambayo au kwenye maji ambayo umeyaweka kwenye chombo na lengo lako ni kutia mkono kwenye yale maji. Kwa hiyo kabla hujatia mkono, osha viganja vyako pembeni kwa maji ya kutiririka. Inawezekana maji yale yale yaliyopo kwenye jagi au mfano wake, unajimiminia, unaosha mkono wako mara tatu. Baada ya hapo mkono unakuwa nadhifu, unapata uhalali wa kutumbukiza ule mkono kwenye maji na kuchota ili uendelee kuosha viungo vingine. Kwa hiyo Mtume alifanya hivyo alipotaka kuoga janaba, ghasala yadaihi, aliosha mikono yake, bi maana alkaffain. Qala thumma tawaddaa wudu'ahu lisalati, kisha akatawadha kama vile anavyotawadha uzu wa swala. Kama zitakuja baadhi ya riwaya zitaeleza pia hatua baada ya hatua, lakini hapa tumepata picha kama vile anavyotawadha udhu wa swala. Na udhu wa swala tunaojua, tunaosha mikono, sukutua, pandisha maji puani, anaosha uso, anaosha mikono kwa kulia na kushoto, kichwa na masikio, anamalizia na miguu. Huu ndio udhu wa swala. Na kwa nini anasema udhu wa swala? Sababu udhu kilugha ni kule kujisafisha. Kwa hiyo ili isieleweke kwamba alikuwa anajisafisha tu kawaida, hapana, alikuwa anatawadha kama vile mtu anayetaka kwenda kuswali. Thumma yaghtasilu, kisha anaoga. Thumma yaghtasilu, kisha anaoga. Thumma yukhallilu biyadaihi sha'arahu, kisha kwa mikono yake na kwa vidole vyake anapitisha vidole kwenye nywele zake. Taban Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na nywele nyingi. Mara nyingine nywele zake zinafika kwenye ndewe za masikio, mara nyingine zinashuka kidogo, mara nyingine zinateremka mpaka zinakuja kupiga kwenye mabega yake. Thumma yukhallilu biyadaihi sha'rahu. At-takhlil ni kule kuingiza vidole kwenye nywele, ziwe ni nywele za ndevu au nywele za kichwa. Hata idha dhanna annahu qad arwa basharatahu, mpaka inafika wakati anahisi sasa kwamba kweli hii ngozi iliyofunikwa na hizi nywele tayari imeshaingia maji. Ikifika wakati huo, afadha alayhi almaa thalatha marrat, anazimwagia maji mara tatu. Yani nywele zake anachukua maji kwanza, anapitisha pitisha vidole, Akishahisi kwamba ule ubichibichi umefika kwenye ngozi, anajimwagia maji kichwani kwake mara tatu. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha anaosha sehemu iliyobaki katika mwili wake. Tayib, wa kanat taqulu, hadithi inaendelea Bi Aisha, na alikuwa anasema radhiallahu anha, kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahidin naghtarifu minhu jami'a. Anasema Bi Aisha, na mimi na Mtume alayhi salatu wassalam tulikuwa tunaoga kwenye chombo kimoja. Hilo janaba wanaoga na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye chombo kimoja. Anasema naghtarifu minhu jami'an, sote tunachota kwa mikono yetu kutoka kwenye hicho chombo, beseni au mfano wake. Tayib, kuoga janaba kumegawanyika sehemu mbili. Wanasema kuna kiasi cha wajib na kiasi kinachopendeza. Kuoga janaba, uogaji wa wajib ni ta'mimu albasharat bilma, ni kuueneza mwili wako wote maji kwa nia ya kuoga janaba. Hapo janaba linakuwa limeondoka. Kwa inawezekana mtu akienda tu chini ya bomba akalifungua kiasi cha mwili wake wote kuingiwa na maji kwa nia ya kuondosha janaba, amekuwa ameshatahirika. Nia ni muhimu. Hii inaitwa alqadru alwajib, kile kiasi cha wajib. Au inawezekana mtu akapiga mbizi baharini, piga mbizi hapa akatokea kule kwa nia ya kuoga janaba, huyo ni safi. Swimming pool au mfano wake. Lakini kuna uogaji ambao unaitwa almustahab, ule unaopendeza, na ndio huu unaosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Huu unakuwaje? Hadithi zitakuja kadhaa zikisimulia namna hiyo, lakini kwa kuwa hii imetajwa hapa, si vibaya tukaunganisha haya maelezo ili tuelewane kwa mukhtasar. Unapoingia bafuni au sehemu ya kuoga, ni maji kati ya mawili. Inawezekana moja kati ya mawili, inawezekana maji yako kwenye ndoo au maji unafungua bomba la juu. Kama maji yako kwenye ndoo, kabla ya kutumbukiza mkono kwenye maji, chota na kata kopo au mfano wake, osha mikono yako mara tatu ili itahirike. Kama maji yanafunguka juu kwenye bomba, fungua bomba, kadhalika osha mikono yako mara tatu. Tawadha udhu wako wa kawaida kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha tia vidole vyako kwenye nywele zako na ndevu zako kama unazo. Kama ni kawaida, mwagia tu maji mara tatu, alafu baada ya hapo unaoga uogaji wa kawaida. Huu ndio uogaji wa janaba uliokamilika, unaopendeza zaidi, tuseme alghuslu almustahab, uogaji ule ambao unapendeza zaidi, na wanasema ndio uogaji mzuri aliokuwa anaoga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila kwa yule ambaye haya hayajui, yeye akioga hata uogaji ule wa kawaida, kujimwagia tu maji, madamu nia yake ni kuondosha janaba, yakunu qad tadahhara, anakuwa tayari amesha tahirika. Na taban, kabla ya kuyafanya yote hayo, unapoingia sehemu unatakiwa ujisafishe kwanza sehemu zako zile za siri zilizoathiriwa na hicho kilichokufanya upate janaba, alafu ndio unakuja kwenye huu utaratibu wa kutawadha na kumimina maji mwili mzima baada ya kutawadha. Hadithi hii ya Bi Aisha radhiallahu anha inatupa faida nyingi. Miongoni mwa faida tunazozipata ni mashru'iyatul ghusli min aljanaba, sawaan akana dhalika liinzali almani au limujarrad alilaj. Itakuja hadithi mbele itakayobainisha zaidi hii faida, lakini muktadha wa faida hii ni usheria wa kuoga janaba. Sawasawa mtu ametokwa na manii au hajatokwa na manii, madamu limepita tendo la ndoa. Kutokwa na manii kwenye tendo la ndoa sio sharti la kuoga. Madamu tendo la ndoa limefanyika, basi tayari wanandoa hawa wawili kila mmoja anatakiwa aoge sawa sawa, wamefikia kilele au hawajafikia kilele. Na wanasema nini kikifanyika kisheria inahesabika tendo la ndoa limefanyika? Wanasema ni kiasi ya sehemu za siri za mwanamme, kichwa, sehemu ya siri ya mwanamme kuingia sehemu ya siri ya mwanamke, wastani wa kichwa cha sehemu ya siri ya mwanamme kuingia sehemu ya siri ya mwanamke, hili tayari linazingatiwa kuwa ni tendo la ndoa.
Kwa hiyo pakipita suala hili, hata kama wamefika kilele au hawajafika kilele wote au mmoja, madamu pamefanyika tendo la ndoa kwa maana hii, ni wajib kuoga. Taban hapa pana maelezo mawili matatu ni vyema tukayabainisha, lakini muda wetu si rafiki. Naomba tuje tuanzie hapa kwenye kipindi kijacho insha Allahu taala. Leo tukomee hapa, mimi nawe tujumuike kwenye majlisi ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.